Mwanaripota wa CNN Larry Madowo hatimaye bana ametoa makala special kuhusiana ama makala maalum kuhusiana na kilichofanyika Tanzania wakati wa maandamano ya Oktoba 29, na yapata kama wiki moja ama mbili toka ameahidi kwamba atakwenda kuleta special report kuhusiana na hiki, na sasa leo hii hapa bana CNN imepeperusha taarifa special kuhusiana na namna ambavyo polisi walikuwa wanawaua na kuwakandamiza waandamanaji. Na ni ripoti ambayo imewasikitisha wengi sana, sababu imedhihirika wazi kwamba waliouawa katika maandamano walikuwa wanauawa na jeshi la polisi na wote ambao ama watu ambao walikuwa wametumwa na serikali kuja kuzuia na kudhibiti maandamano hayo. Sasa baada ya ripoti hiyo kutoka rasmi wana serikali ya Tanzania kupitia msemaji wake Gerson Msigwa inasema kwamba inaendelea kuchambua na kuhakiki makala ya uchunguzi iliyoachiwa na CNN. Baada ya uchambuzi huo wanatoa tamko rasmi kwa umma. Sasa taarifa ambazo Gerson Msigwa alikuwa ameweka kupitia vyombo vya habari na taarifa ambazo alitaka zifikie umma, alikuwa ameandika hivi: taarifa kwa umma Novemba 21 mwaka 2025. Serikali imefuatilia makala iliyochapishwa muda mfupi uliopita na chombo cha habari cha CNN kuhusu matukio ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 na siku zilizofuata. Tunachambua na kuhakiki maudhui yaliyomo katika makala hiyo na tamko la serikali litakuja baada ya kukamilika kwa uhakiki huo. Na hii imeandikwa na Gerson Msigwa, katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali. Sasa hii ndio ripoti ambayo wameitoa rasmi. Serikali wamesema kwamba wamepokea na wameweza kufuatilia taarifa hizo. Ni taarifa ambazo sasa hivi kama hujapata fursa kuziangalia, nadhani kwamba kwenye mitandao CNN wameshaachia ripoti hiyo na makala hiyo tayari ipo kila mahali, na watu wametokea kughadhabishwa kwa namna moja, wengine wametokea kutoa maoni mseto kuhusiana na hiki ambacho walikiona. Sasa serikali imeamua pia isikalie kimya kwa hiki ambacho kimefanyika, sababu ni taarifa ambazo zimeenda global, au sio bana, yani zimeenda kimataifa na mataifa mengi sana yamepata fursa kuweza kuangalia taarifa hizo ambayo ama makala hii ambayo ilikuwa imechapishwa kwa lugha ya Kiingereza, na kwa maana kwamba ikipigwa kwa lugha ya Kiingereza imefikia mataifa mengi sana. Sasa Gerson Msigwa amesema kwamba polisi ama serikali ya Tanzania imepata taarifa hizo, na amesema kwamba sasa hivi hawezi katoa tamko lolote kuhusiana na kama taarifa hizo ni za kweli ama sio za kweli, lakini amesema kwamba wanakwenda kuhakiki na kisha baada ya kuhakiki kujua kabisa kwamba walichokisema CNN kina ukweli ndani yake ama hakina ukweli, watakuja kutoa taarifa rasmi kwa umma kuweza kuambia ama kuweza kutoa tamko lao kuhusiana na hilo. Lakini kwa wewe ambao umepata fursa kuweza kutazama makala hiyo ambayo imepeperushwa na kituo cha CNN, una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho umekiona? Sababu ni taarifa za kuvunja moyo sana. Kuna baadhi ya watu ambao wamepigwa risasi live kabisa, tumeona video ambazo walikuwa wanazipeperusha zinaonyesha kabisa namna ambavyo watu walikuwa wanapigwa risasi na vyombo vya dola. Kama una maoni yako bana, drop pale chini kwenye uwanja wa comment.